Simulizi Mixi.
Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Wifi. Simulizi hii imeandikwa na mtunzi mahiri sana wa vitabu vingi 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 sana vya zamani. Ni ametunga vitabu vingi sana na mashairi mengi sana. Vitabu vyake ni kama Mambo Mpango, Haki ya Mtu Haipotei na vingine vingi vizuri. Pia leo hii mwandishi huyu tunakutana naye ndani ya Simulizi Mix. Mwandishi anayekwenda kwa jina la Shamsia Abubakar.
Yeah, Shamsia Abubakar.
Simulizi hii ya Wifi imesimuliwa kwako nami Model T ama Model Tiffa. Lakini simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa nambari ya simu 0712505163. Na hii ni sehemu ya kwanza. Subira ni mke halali wa Sudi aliyeolewa takriban miaka 5 iliyopita. Alipoingia katika nyumba ya Sudi, Subira alimkuta marehemu mkwewe Bi Mariam na wifi yake Chuki ambaye alikuwa anasoma darasa la 6. Sudi alimwambia mkewe, "Mamangu ni mgonjwa wa sukari, naomba umwangalie." Alikuwa anauguzwa na dada yake, lakini bahati mbaya Mungu amemchukua. Na huyo dada yangu anaitwa Chuki, ye anasoma darasa la 6. Mtakuwa wote hapa. Sawa mme wangu, tushakuwa kitu kimoja. Shida yako ni yangu na yangu ni yako. Nipo tayari kukulea wewe na familia yako pia. Sudi alimkumbatia mke wake huku akisema, "Nashukuru sana mke wangu, na tutakuwa pamoja katika ulezi huu. Tatizo lolote usisite kuniambia." Hivi ndivyo maisha yalivyoanza baina yao.
Unasikiliza Wifi na Model Tiffa.
Kwa moyo mkunjufu, Subira alifanya kazi zote za ndani. Alipika chakula cha mgonjwa na cha familia. Alifanya usafi na kazi zote zinazostahili ndani ya nyumba. Alifua hadi nguo za wifi yake ili kumpa muda wa kujisomea, kwa sababu alikuwa anakaribia kufanya mtihani wake wa darasa la 7. Maisha yalikuwa mazuri. Bi Mariam alimpenda sana mkewe huku akimsifia mwanawe Sudi. "Umepata mke mwanangu." Sudi alifurahi na kuzidi kumpenda mkewe. Chuki alipoingia darasa la 7, wifi yake alimsisitiza asome kwa bidii ili apate matokeo mazuri. Akiwa shuleni, siku moja Chuki alijisifia kwa shoga yake Minza kuwa wifi yake anampenda sana na anamfanyia kila kitu, yeye hafanyi kazi yoyote. "Huyu wifi yako si bure, kuna kitu. Yaani wewe hufanyi kazi yoyote, kazi zote anafanya yeye." "Ndiyo, si ananisaidia tu ili nipate muda wa kujisomea." Nakwambia hivi, kuna kitu. Sema mimi sijazoea tu kuja huko kwenu, ila ukinikaribisha nitakuja nimuone huyo wifi yako mwenye roho nzuri kama malaika. Wewe njoo tu, siku yote utamuona. Sawa, kesho basi. Kesho ilifika. Chuki na shoga yake baada ya kutoka shule walitinga nyumbani kwa kina Chuki. Waliingia ndani na kumkuta wifi yake akimlisha mama mkwe wake. Walisalimia, kisha Chuki alimtambulisha shoga yake Minza kwa wifi yake na mama yake. Wote walifurahi. Wifi akawaandalia chakula Chuki na shoga yake. Baada ya mlo, wote walikuwa chumbani. Wifi akawa anawasihi wasichana hawa wasome kwa bidii, sababu elimu ndio kila kitu. "Sawa, ila naomba Chuki awe anakuja nyumbani tujisomee pamoja," Minza alisema. Naye wifi akauliza, "Kwa nini msije hapa? Kule kwetu kuna wenzetu wengine tunasoma nao, wapo jirani, kwa hiyo tutakuwa nao. Si unajua kila mtu na uwezo wake," alisema Minza. Naye Subira akamuuliza, "Mama, unalionaje hili?"
Naye mama akajibu, si mbaya kama nia ni kusoma kweli, maana wasisema wanasoma kumbe wanafanya upuuzi. Sisi tunasoma mama, mimi mwanao nina ndoto ya kuwa dokta. Nitawatibu mama. Mungu atakujalia wifi yangu, utakuwa dokta wetu. Amin, anasema Chuki na Minza anaguna. Na we Minza, mbona utuambii unataka kuwa nani? Mpelelezi, Minza anajibu. Haya, na wewe Mungu atakujalia, someni tu kwa bidii. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa Chuki na Minza kushikana kama pete na kidole. Subira alimweleza mumewe kuhusu Chuki kwenda kujisomea kwa shoga yake na kwamba aongezewe pesa ya matumizi kwa kuwa anarudi jioni sana. Sio mbaya, pesa ya matumizi ataongezewa, ila inabidi afuatiliwe huko anakojisomea kuhakikisha kama kweli wanasoma. Tatizo mimi sina nafasi, na wewe kama hivi unakaa na mama na mgonjwa, sijui tutafanyaje. Mi naona mme wangu, wewe siku ukipata nafasi ufuatilie. Sawa, nafasi ikipatikana nitafanya hivyo.
Simulizi Mixi na Model Tiffa.
Chuki yupo kwa Minza, anashangaa kuona yupo peke yake. Kwani unakaa na nani Minza? Unadhani mimi mtoto mng'aa kama wewe? Mimi nimekomaa, sio legelege. Ukiwa na mimi utajifunza mengi tu. Unamaanisha nini? Namaanisha kuwa nitakufanya umjue yule wifi yako kuwa si lolote si chochote. Mbona unamsemea vibaya wifi yangu? Nasema vibaya? Kama unampenda kaka yako utaendelea kuja hapa uyapate mengi tu. Wifi yako namjua. Basi tujisomee. Leo tupige story, tutasoma kesho. Haya, leta hizo story. Sema, wewe sijui unapenda story gani? Minza alimuuliza shoga yake. Za kawaida tu, Chuki alijibu.
Kwa simulizi zaidi tembelea na subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix.
Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Kutakuwa na kusomeka kweli? Kujua yote haya, karibu na mimi Model T ama Model Tiffa, kujua nini kitaendelea katika sehemu ya pili.
Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako. Yeah, we touch your feelings.